هو الله فاعرفه ودع فيه من وما دعاك ولم يترك طريقك مظلما. عن الحق نحو الخلق يدفعك العمى، تقدم إلى باب الكريم مقدما.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Abu Muslim al-Bahlani Ar-Rawahi rahimahullah, alamun min al-ulama, ni alama miongoni mwa alama kubwa za wanachuoni. Al-Imam Abu Muslim al-Bahlani rahimahullah anajulikana kama alivyotaja katika kitabu, kama ilivyotajwa katika kitabu cha Juhainatul Akhbar fi Tarikhi Zinjibar, katika kitabu cha Juhainatul Akhbari katika historia ya Zanzibar cha Sheikh Al-Mughairi kwamba kana al-Imam Abu Muslim al-Bahlani mukashafan, alikuwa al-Imam Abu Muslim al-Bahlani ni mtu ambaye amekunjuliwa zama, anaona baadhi ya waqai ambazo hazijatokea na Allah mtukufu anamuonesha na anazitaja na zinakuwa kama alivyozitaja, kama ambavyo imeelekezwa ya kwamba alimamu Abu Muslim al-Bahlani kama inavyojulikana alisema kuhusu vita vya pili vya dunia ambavyo vimetokea takriban kuanzia mwaka 1938 mpaka 1945, lakini yeye amefariki mwaka 1920. Kabla ya hapo alianza kukielezea kisa kile na akasema: satabidu khadra'ul jaradi fala tara fawqa albasitati liljaradi wujuda watafuru min qa'ri albihari jahannamun watasiru hatika albiharu jalida. Anasema al-Imam Abu Muslim al-Bahlani rahimahullahu ta'ala ya kwamba katika dunia kila kitu kitaharibiwa. Satabidu khadra, kijani kilichopo katika dunia kitaharibiwa, halafu itakuwa ni qahi la ardhu ambayo ni yabisa, haina kitu, na katika bahari itatoka moto. Anasema ameshabihisha ule moto kama jahannam. Anasema watafuru min qa'ri albihari jahannamun, na itanyanyuka kutoka katika vina vya bahari moto wa jahannam. Wataswiru hatika albiladu jalida, na itakuwa yale mabahari yatakuwa ni kama yamekauka. Na maana ya maneno haya, vita itakuwa ni kubwa sana ambayo itaua watu na itawamaliza. Na mtu anaweza akaingia katika YouTube au sehemu gani akaandika vita vya pili vya dunia au athari yake katika Google, anaweza akapata akaona ni watu wangapi mamilioni wameteketezwa na vita vile, kama alivyobashiria na kama alivyosema al-Imamu Abu Muslim al-Bahlani rahimahullahu ta'ala. Wa sadaqa fihi mshair, na amesema kweli yule mshairi aliyosema ya kwamba hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, wanaona kwa muono wa Allah subhana jalla jalalu, na Allah mtukufu anawafungulia yale ambayo yalikuwa yamejificha.
ومن لا له من ثروة العلم ثروة، فمن ثروة الدارين قد صار معدما.
Barakallahu.
قضى الله أن العلم نور وحكمة، كما أن أصل الجهل شؤم وظلمة.